Sina lengo baya mimi kukupigia simu, mwambie mwenzangu sitaki hata kumdhulumu. Nikisema nia yangu sitopiga tena simu, ukipenda namba yangu ifute, kwako sio muhimu. Jema na baya kulijua, umri nimeshafikia, changamoto nimepitia, majungu na vikwazo, shida wivu nimezoea.
Tangazo, tangazo, tangazo! Kampuni ya JJ Mining iliyopo Dodoma Ilazo penda kuwatangazia kuwa wale wachimbaji na wauzaji wa madini kwa sasa JJ Mining imefungua rasmi dirisha lao la kuuza na kununua madini mbalimbali, bila kusahau wanatoa elimu ya kisasa kabisa namna ya uchimbaji wa madini kwa mfumo wa kisasa kabisa. Stori imeenda kuandikwa sasa. Unachelewa wapi ewe mfanya biashara, muuza madini, mchimbaji? Wasiliana nasi kupitia nambari za simu 0715333330 au wasiliana nasi pia kupitia 0761092440. Nyote mnakaribishwa.
Kinoma, ngoma kali kali sana.
Yeah.
Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Uko fresh?
Niko poa kabisa zaidi ya jana.
Uko toka?
Poa pia.
Mziki unaenda?
Sana kabisa.
Ngoma kali unatupigia?
Yeah, lazima ziendelee kutoka.
Sawa, mtazamaji wa Meatu TV, bwana It's Phantom 47 leo katika kipindi cha Trending Vibe. Leo tutakuwa na msanii kama huyo ndio nimeanza kumtambulisha na nyimbo yake hiyo ya Funzo, na atatuambia vizuri Funzo, why Funzo, alishaipata funzo kivipi? Basi salia hapa hapa Meatu TV. Lakini licha ya msanii huyu Super Kana, lakini pia tutakuwa na msanii wa hip hop, na nilishakwambia kipindi kilichopita hapa bwana, interview zitaenda hivi kama msululu wa sungusungu. No, hii sasa Meatu TV imejipanga zaidi, tutakuwa na Ara Ndizo. Bwana Supakana ama Kana TZ?
Yeah, Supakana.
Yote yako ndio sifa ya msanii bora.
Yote yangu.
Tuanze moja kwa moja na interview. Mtazamaji wa Meatu TV anataka kufahamu unaitwa nani, japokuwa nimekutambulisha, unafahamika wapi, unatokea wapi, wewe mwenyeji vipi, afu tuanze mambo yetu.
Yeah. Mimi kama jinsi ambavyo umenilink hapo mwanzo, mimi naitwa Supakana.
Supakana.
Jina ambalo nalitumia katika tasnia ya muziki na ni jina ambalo ukilitafuta YouTube, Instagram, mitandao ya kijamii yote unaweza ukanipata kama Supakana. Na nafanya hizi kazi za muziki kama jinsi ambavyo unaendelea kuona, kama jinsi ambavyo unaona vitu na baruza kweli kweli. Na si kinyonge, si kitoto, na never give up, kila kitu kinaenda kukaa sawa.
Sawa. Hivi ni nini ambacho kilikuvutia mpaka ukaingia kwenye muziki na sio kuingia kwenye sanaa ya uigizaji?
Mimi nachoamini, sisi wanasanaa tunajuana. Licha mimi kutokuwa msanii wa kuigiza ama msanii wa vitu vingine labda comedian na nini, lakini sisi wasanii tunajuana. Kwa sababu hata nikiamua kujikita kwenye muziki ni jambo ambalo one day na mimi naweza nikatambulika kupitia hicho kitu. Kwa mfano sasa hivi naweza nikavuma kimziki, ama wale ambao wanafanya comedian wanaweza kavuma kicomedian, lakini one day akaamua kutunga idea ya kimziki akatoa mziki, atakuwa ana exposure ile ya comedian. Kwa hiyo hata kwenye mziki anaweza akaonekana zaidi. Kwa hiyo na mimi naamini sanaa ni sanaa. Naweza leo nikafanya mziki, lakini siku nyingine nikitoka kimziki naweza nikafanya hata comedian yoyote ile nikatoka pia. Ya, sawa. Kwa hiyo sisi wana sanaa tunajuana.
Ulianza lini kuanza kuimba ama kutoa ngoma zako? Lini ukasema ni mwaka fulani hivi nilianza? Ni lini?
Kusema kweli mimi sanaa naipenda, ila sikutarajia kama nitakuwa kwenye muziki. Sikutarajia kabisa kama nitakuwa kwenye muziki. Ila ndoto zangu ni kama jinsi ambavyo unajua. Ya, ndoto zangu kama jinsi unavyojua, ila kwenye muziki ni jambo ambalo nalipenda sana tangia niko shule ya msingi, ila sikutaka Sikutaka kwamba niingie kwenye mziki, ila kuna namna fulani, kuna vitu vimenisukuma tu niingie kwenye mziki kwa sababu naona vibe langu liko kule. Naona nikiingia kwenye mziki siwezi kukata tamaa. Naona nikiingia kwenye mziki kuna vitu kabisa vitanisukuma mimi, na kuna kitu ambacho mimi naamini one day kitakuwa kitatiki na nitakuwa msanii mkubwa tu.
Kuachana na muziki unajishughulisha na kitu gani kingine tena?
Ukiachana na mziki mimi ni content creator mzuri. Japo si kwa mimi, kwa sababu naamini mimi nikiwa content creator tena wakati nafanya kitu ya mziki naona kama kuna vitu fulani nitawachanganya mashabiki. Kwa hiyo mimi ni content creator mzuri kwa mtu ambaye pengine anahitaji kufanya kazi ya content creator. Kwa hiyo naweza nikampa mawazo, nikampa maudhui, nikamwandikia script na akawa mtu bora kabisa.
Sawa bwana.
Yeah.
Super Kana. Umeshawapi kielimu? Uliishia la 7 au uliishia form 4 au ulienda mpaka chuo?
Kielimu mimi nimebaruza mpaka chuo. Nimebaruza mpaka chuo, lakini nimebaruza mpaka chuo ngazi ya diploma. Lakini niliona
Ukakimbia? Ukaacha ndala. Chuo pagumu nini?
Sikukimbia, ila niliona muda wangu bado unaniruhusu. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya extra time nivifanye kwanza, maana yake najua muda upo na kila kitu kitaendelea kuwa sawa. So mpaka sasa naweza nikasema mimi ni mwanachuo na niko ngazi ya diploma na namalizia malizia diploma na nitaendelea kusoma endapo Mungu ataendelea kutujalia uzima. Kwa hiyo tuombe uzima.
Sawa, inshallah uzima utakuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Super Kana, una kama ishazoeleka wasanii chipukizi, ikiwepo wewe hapo ni msanii chipukizi, unajitofautishaje na wasanii wakubwa hawa ambao wametupita? Ukiangalia kina Mbosso, Diamond, kina Mr. Blue. Sasa na wewe wachipukizi unajitofautishaje na wasanii wakubwa?
Kwanza kabisa ila hapo ni swali zuri, swali zuri sana. Kuhusu mimi binafsi na wasanii wakubwa ambao mimi wananizidi tieza kwenye kila kitu. Kwanza kabisa naweza nikasema nitakuwa tofauti. Ila nitakuwa tofauti kwa namna ndogo sana. It is either kwenye mavazi, siwezi nikaiga kwamba mavazi anayovaa fulani na mimi nitakuwa navaa hivyo hivyo kwa sababu msanii mkubwa anavaa hivi na mimi nitavaa hivyo, hamna. Nitafanya tu kulingana na jinsi ambavyo mashabiki wananipokea mimi. Lakini pia nitakaa kwenye msimamo sana wa dini kwa sababu naamini Mungu ndio kila kitu. Lakini pia nitajikita kidogo kuwa role model wa Alikiba kwa sababu ni mtu ambaye namuappreciate sana katika hali ya kimavazi, hali ya kutokuji proud, hali ya kufanya vitu ambavyo kama unavyomjua Alikiba. Ni mtu ambaye yuko peace sana, mtu ambaye hana mambo mengi.
Ni msanii gani ambaye anajiproud? Nimesikia umesema hapo Alikiba hajiproud. Ni msanii gani ambaye anajiproud?
Yaani kujiproud kwa maana
yani ajisifia, si ndio?
Yani
Ndio, nitajie ni msanii gani ambaye anajiproud huyo?
Siwezi kusema kwamba wanajiproud, ila kuna namna fulani wasanii wengine anafanya kitu kwamba nikifanya hiki najua na mashabiki zangu kuna namna watanifuata. Kwamba nikitoa fashion hii hapa na mimi watanifuata. Sasa hiyo kitu ndo mimi ambayo yani kama spendi. Yani nataka mimi nikifanya kazi watu wapokee kwa maoni, kwa comments, lakini sio kwamba fulani kawa hivi na hivi na hivi na hivi na mimi niwe kama yeye, no. Kwa mfano ukifuatilia hata mashabiki wa Alikiba, hakuna mashabiki wa Alikiba ambao wanafanya kwamba Alikiba anavaa hivi hapa, Alikiba ameamua kutuletea kodi hapa, ngoja mimi nifuate. Alikiba yuko peace, yuko vizuri tu. Yeah.
Uitikio je wa mashabiki zako upoje? Maana tumeona umetoa nyimbo karibia zaidi ya 5, si ndio?
Yeah.
Tumeona Funzo, tumeona Bando. Uitikio wa mashabiki zako upoje?
Kwa kweli mwitikio wa mashabiki ni mzuri, japo bado stream haijawa kubwa sana ya viewers, ila kwa hawa ambao ninao mwitikio ni mzuri. Hakuna shabiki ambaye labda pengine ameleta maoni ambayo yako tofauti au maoni ambayo ya kunikatisha tamaa, maoni ya kunithonya, labda maoni ya kunikatisha tamaa, na sijaona. Mwitikio uko mzuri na Watu wananihamasisha ni keep going in order to make good. Kwa hiyo mashabiki wanaitikia vizuri kazi zangu.
Familia yako je, wanakusupport? Sema mwanetu huyu hapa, kioo cha jamii. Marafiki, familia, dada, kaka, baba, mama wanakusupport katika muziki wako? Au ndo hawajui kabisa mwanao kama anaimba?
Kuhusu familia wanajua kwamba nafanya muziki, lakini kuna namna mimi nimewaaminisha kwamba muziki mimi nafanya kwa extra time. Lakini mimi nimejikita sana kwenye masuala ambayo mimi nasoma chuo. Lakini pia kwenye hayo masuala ambayo nasoma chuo yako mle mle na masuala ya muziki, kwa sababu ni masuala yale yale ya media. So wanaamini katika kile ambacho mimi nakisoma chuoni. Kwa hiyo kuna idea ambayo na mimi nimeipata, ndio maana nikajikita kwenye muziki. Ndio maana nikaingia kwenye muziki. Ndio maana muziki nikawa naufanya kama extra. So wazazi wanajua na ninaamini kuna namna moja ama nyingine wataendelea kunipush, kunisupport za kimawazo, kuniombea kwa Mwenyezi. Support si kwamba labda kusupport kwa kwamba labda leo amekutumia kibunda, kesho kibunda, kesho kibunda, kwamba utoe labda ngoma, utoe video, no. Wanaweza kanisupport tu itiweze kwa mawazo, kwa kuniombea, kwa kunitia moyo. Wanajua, ila wanajua kwamba muziki nafanya kwa sababu nimesomea vitu ambavyo vinaendana na muziki. So familia yangu naweza nikasema ni sehemu mojawapo ya support yangu. Yeah.
Sawa. Kana, umepitia kwenye mahusiano na wanawake wangapi hivi? Idadi kama ngapi? Unacheza kwenye ngapi ngapi?
Yaani